Ukimwangalia Hana, sio kama alikuwa halali na mume wake ndio maana alikuwa hapati watoto. Yako mambo yanahitaji jiunganishe na neema iliyopo kwa Bwana. Ile neema iliyoko kwa Bwana utakaposikia, hayo ndio majibu yako. Unachokisikia kinatembea na majibu ya kazi yako, na majibu ya familia yako, na majibu ya ukoo wako, na majibu ya taifa hili. Majibu ya taifa hili. Huwezi kuwa na majibu ya taifa hili. Kila unachokiona utakiona kama mazingaombwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kila unachokiona utakiona kama mazingaombwe, lakini hautajua kipi ni kipi, nani ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata inapofika wakati wa wanasiasa huwa wanawachanganya watu kwa maneno matamu, lakini aliyeko rohoni haangalii maneno anayoyasikia. Aliyeko rohoni ana kitu anachokiona, ana kitu anachokiona, anaiona dhamira ya dhati ya ndani. Na ndio maana aliyeko rohoni hamchagui mtu eti kwa sababu ya ushabiki wa chama, kisa wako chama kimoja. Kwa hiyo kama tupo chama kimoja, wewe hata kama ni jambazi nikuchague. Na ndio maana sasa taifa linahitaji watu wanaomjua Mungu, watakaojua nani ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata maofisini utajua nani ni nani. Unaweza ukawa unapeleka siri zako kwa nyoka. Na ndio maana kuna watu wengi mambo yao yameharibika baada ya kuambia watu fulani. Nisikilize. Kama Herode angejua mapema kama Mariamu ndo amebeba mimba ya kumzaa mfalme, angemchinja. Na ndio maana maandiko yanasema malaika alipomtokea akamwambia Mariamu, utachukua mimba. Mariamu hakumwambia hata mume wake Yusufu. Yusufu anashangaa mwenzake, mbona hajala anakuwa kama amekula? Hii ni nini? Anasema, Vijana mtaani anasema kanichiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani kasema hasa hapa anabwaga manyanga kimya kimya. Maandiko yanasema Yusufu kwa vile alivyokuwa mtu wa haki akazimu kumwacha mkewe kwa siri. Yaani hata yeye mwenyewe hajui kama anaachwa. Angalia, kabeba mimba. Hata yeye mwenyewe hajui kama kabebeshwa mimba. Iliingia lini na tarehe gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila alipewa taarifa tu kuwa utapata mimba. Kabeba mimba kwa siri. Na Yusufu anamwacha kwa siri. Na Mungu anamtokea Yusufu kwa siri. Na Yusufu haendi kumwambia mke wake, Mungu amemwambia, ameniambia nisikuache. Na inakuwa siri yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mariamu kabaki na siri yake na Yusufu kabaki na siri yake. Hauoni wana kikao kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo ukitaka kufanya na Mungu, wakati mwingine fanya peke yako. Ukigundua mwenzi wako ana akili za yule jamaa wa huku chini, fanya ukiwa peke yako. Fanya ukiwa peke yako, kimya kimya, asijue. Asijue, nyamaza, fanya ukiwa kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio nguvu iliyoko kwenye imani. Na ndio maana kuna watu wanaishi na mke mchawi yeye hajui. Kuna mwingine anaishi na mume mchawi yeye hajui. Hiyo ni asili ya mbinguni. Hiyo ni asili ya kiungu. Na ndio maana Mungu hampashi Mariamu, hampashi Yusufu kusema leo nimemtia mimba mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni siri yake. Ni ya kwake yeye. Kaangalia Yusufu alipoonyesha anakwenda kuwa nani, akasema alichokipata. Japo alifika pale, ujasiri ulimsaidia. Ule uvumilivu ulimsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile alichokiona ndio kilichokuwa kinamsaidia, ndio kilikuwa mnara wake. Kile ndio kilikuwa mnara wake. Akasema siwezi kumtenda Bwana uovu huu. Na ndio maana alikuwa hakati tamaa, anajua pale nitafika. Ili mradi Bwana amenifunulia pale nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ninapitia nini sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yako mambo kama Mungu alikuonyesha, kama Mungu alikufunulia, simama katika hilo.
Ukishasimama katika hilo, jua pale utafika, kwa sababu neno la Bwana halijawahi kupungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana halijawahi kushindwa.
Amen.
Ulichokisikia kutoka kwa Bwana chenyewe hakishindwi. Ni wewe unaweza ukashindwa, lakini sio ulichokisikia. Na ndio maana mafanikio ya kwako yako ndani ya neno unalolisikia kutoka kwa Bwana. Kile unachokisikia kutoka kwa Bwana chenyewe kimebeba mafanikio. Na ndio maana ukiona mtu yeye hafanikiwi, ni yeye kashindwa, ila neno la Bwana halijashindwa. Ni yeye karudi nyuma, ila neno la Bwana lirudi nyuma. Na ndio maana maandiko yanasema, nimelituma neno langu nalo halitarudi mpaka limetimiza makusudio yangu.
Yes.
Oh, kama makusudio ya Bwana lenyewe huwa halirudi mpaka limetimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema sitarudi mtupu. Sema sitarudi mtupu.
Sitarudi mtupu.
Kama lilivyo neno la Bwana, kama lilivyo neno la Bwana, ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo.
Sitarudi mtupu. Kama lilivyo neno la Bwana. Kama lilivyo neno la Bwana. Ndivyo nilivyo. Ndivyo nilivyo. Ndivyo nilivyo.
Maana imeandikwa, chachu kidogo huchachusha donge zima, huchachusha donge zima.
Maana imeandikwa, chachu kidogo uchachusha donge zima. Uchachusha donge zima.
Kuanzia sasa nimekuwa neno la Bwana, nimebadilishwa kwa neno lake, nimebadilishwa kwa neno lake, nimebadilishwa kwa neno lake, nimezaliwa upya kwa neno lake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nimekuwa neno la Bwana. Nimebadilishwa kwa neno lake. Nimebadilishwa kwa neno lake. Badilishwa kwa neno lake. Nimezaliwa upya kwa neno lake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na ndio maana nilikwambia, unaoona wanaua leo kama shetani alivyo muuaji, kilichowabadilisha ni neno walilolisikia. Na ndio maana na wao wamekuwa wauaji kama shetani alivyo muuaji. Ni kile walichokisikia ndio kimewafanya kuwa wauaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinachowaua ni lile neno, au kinachofanya wawe wauaji ni lile neno.
Amen.
Kinachoweza kukufanya uwe kama Mungu alivyo ni lile neno unalolisikia. Na ndio maana hao wamekuwa kama shetani alivyo, kwa sababu ya lile neno walilolisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, tulikuwa kwenye kitabu cha nani yule? Alikuwa Luka. Alikuwa Luka ngapi? Luka 12:33. Okay, ngoja tuone kitu kingine pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuone kitu kingine pale. Biblia inanichelewesha. Tulikuwa 33. Anasema ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Angalia, ndani ya sita kuna taarifa ambazo hazina mwisho kwenye utawala wako, lakini kwenye mafanikio yako unakuwa kuna mwisho. Kumbuka tulikotoka. Nilikuwa nazungumza habari ya baraka zinazodumu, habari ya baraka zinazotawala. Angalia kitu kingine. Sura 38 anasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mstari wa 36 anasema, tena tazama. Nachotaka uangalia hapo kitu kingine kinachohusiana na sita. Anasema tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Angalia, Mungu alimpa Zakaria taarifa za kwa mkeo atachukua mimba, akamfunga kinywa, anakuja kufungua kwa Mariamu, kumwambia Mariamu. Mariamu anajua kabla watu wengine wote hawajajua, anajua Zakaria peke yake. Sita ina nguvu ya kukufanya kusikia ambacho wengine hawajasikia.
Wengine hawajayafahamu. Na ndio maana Zakaria aliondoka hekaluni akiwa bubu. Wanamuuliza nini kinaendelea, wanakuta jamaa kimya. Nini kinaendelea, wanakuta jamaa kimya. Kabaki na taarifa, lakini kawa bubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taarifa zingine, kuna wazee walikufa nazo ambazo zilikuwa ni maisha yako. Mungu atakupatia katika jina la Yesu. Bwana atakupatia taarifa zako katika jina la Yesu. Anamwambia na jamaa yako Elizabeth ana mimba na mwezi huu ni mwezi wa sita. Kwake yeye aliyeitwa tasa. Sita ina nguvu ya kufichua vilivyojificha. Unataka kujua mambo yaliyojificha kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya ndoa yako, kaa magotini kwa Mungu. Hii ni miezi ya kujua kitu ambacho kimefichwa wengine hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko nguvu ya kujua vitu ambavyo vimejificha, na ndio maana unakuta jambo ambalo halijulikani na watu, watu wanakaona kama kazeeka kikongwe. Hata ye mwenyewe Elizabeth hajapewa taarifa. Inawezekana alihisi tumbo linavimba. Bwana Yesu asifiwe. Kapewa taarifa mume wake ambaye amepewa ububu. Mimi sijui, labda alimwandikia, kwa sababu maandiko yanavyozungumza Zakaria alikuwa anaweza kuandika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti na makuhani wengine, wengine walikuwa hawajui kuandika, wengine walikuwa hawajasoma kama mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anazungumza namna ambavyo aliweza kumtokea na akamweleza. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu atakueleza, kuna vitu ambavyo Mungu atakufundisha, kuna vitu ambavyo Mungu atakufahamisha. Kazi ya kwako, kaa miguuni pa Bwana. Kazi ya kwako yatunze maisha yako. Kwenye hii dunia hakuna kipya, mapya yote yapo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haya yote unayoyasikia na unayoyaona yameshatumika. Haya yote unayoona mazuri yameshatumika, ila ambayo hayajatumika yapo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kaa na Mungu, muamini Mungu.
Amen.
Usiwaamini sana watu. Usiwaamini sana watu. Usiwaamini sana watu, watakuangusha. Usiwaamini sana watu, watakufanya ulie. Usiwaamini watu sana, watakurudisha nyuma. Nimekutana mimi na watu wa namna hiyo. Na ndio maana unanionaga wakati mwingine kama niko peke yangu peke yangu. Mimi ukiona niko urafiki na mtu nipo kwa ajili ya kazi maalum. Huwezi kunikuta kwenye kundi. Huwezi kunikuta nimekaa kwenye story ambazo hazina mpango. Huwezi kunikuta. Naongea tu kidogo huyo naondoka zangu. Labda ndugu yangu hapa mwana mapinduzi mara nyingi namwambia kwa habari ya mambo ya huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mara nyingi tukikutana ndo namwambiaga baadhi ya mambo nayokutana nayo huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sina story na mtu. Sina story na mtu kama hakuna jambo rasmi la kuacha tukutane. Kwa nini? Kwa sababu nina muda wa kumuuliza Mungu. Kwa muda wa kipindi ambacho ameniweka hapa duniani. Kwa muda wa miaka ambayo nimebakiza kuwepo katika mwili. Ile miaka ambayo nimebakiza, nini napaswa kufanya? Nini napaswa kutenda? Ni namna gani itakayonifanya nisogee? Ni namna gani itakayofanya yeye ajulikane, yeye aonekane? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kuna mtu mmoja siku moja akaniuliza akasema, wewe muda mwingi unaona uko kwenye pikipiki, naona upo kwenye madude yako hayo. Hivi maombi unafanyaga saa ngapi? Nikamwambia huwezi ukaniweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukaniweza kwa sababu kila mmoja ana ratiba za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja ana namna anayokutana na Mungu.
Amen.
Ana namna anayokutana na Mungu. Na ana namna ya kumfanya Mungu aseme naye akiwa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine Mungu yuko mbali kwao. Kuna watu wengine Mungu yupo karibu. Kuna watu wengine Mungu mpaka wamuite. Kuna watu wengine Mungu hata kama hajamuita anakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema tumetofautiana. Una kitu gani kinachoweza kumfanya Mungu aje? Mariamu hakuhitaji kuzaa na Mungu, ila alicho nacho ndio kilimfanya Mungu aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Una nini cha kumfanya Mungu aje kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna vitu vinavyomfanya Mungu aje, na kuna wengine wanaomhitaji Mungu, na kuna wengine ambao Mungu anawahitaji wao. Na ndio maana kanisa lazima uwe makini unaposoma hii Biblia, angalia ni vitu gani vilifanya Mungu akawafuata hawa watu, vilimfanya Mungu akasema na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo wao kumsemesha, yeye akawasemesha. Pasipo wao kumwendea, yeye akawaendea. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na tabia zikoje? Walikuwa na mtazamo ukoje? Walikuwa na vitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na vitu gani special vilivyofanya mbingu zije kwao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana ninapozungumza kwa habari ya sita, ninahitaji Mungu akutokee. Usiwe na Mungu wa kusimuliwa, usiwe na Mungu wa kuambiwa, usiwe na Mungu wa kuambiwa anatenda. Lazima ujue kuwa anatenda. Usiwe na Mungu ambaye unaambiwa anasema, lazima uwe na Mungu ambaye unajua anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukishakuwa unaye Mungu ambaye sio wa kuambiwa, wa kujua, hauwezi kurudi nyuma, hauwezi kukata tamaa, hauwezi kulia, kwa sababu unajua unaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu wako ndio jibu la kweli. Na ndio maana tunapozungumza kwa habari ya sita, Mariamu hakujishughulisha na mume wake kusema ataniacha. Unajua kuna wengine wanawachumba tu afu wanawaza, mchumba wangu akisikia ataniacha. Kuna vingine achana navyo. Mungu aliyemleta ashughulike navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukaona unamuogopa mchumba kuliko Mungu. Unaweza ukaona unatetemeka mbele za mchumba kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa jambo lako ni la kwako na Mungu, acha hata asikie kwa taarifa za kushtukiza, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Mungu huwa haleti jambo lenye madhara. Ukiona jambo lolote limekuja lina madhara, limetoka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia kitu kingine.
Amen.
Sita ina nguvu ya ukamilifu. Sita ina nguvu ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Angalia, hakuna neno. Neno. Angalia, kilichofanya mtoto azaliwe ni lile neno. Kilichomfanya Mariamu ashike mimba ni lile neno. Kinachofanya ufanikiwe ni lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya ufaulu mitihani ni lile neno ulilolisikia. Kinachofanya uwe mzima ni lile neno. Kinachofanya uwe na mafanikio ni lile neno. Na ndio maana nilikwambia hata hao wanaosema wana fedha za manyoka walisikia neno kutoka kwa shetani wakawa na hizo fedha. Lile neno walilosikia kutoka kwa Ibilisi ndio lililowapatia fedha. Kuua baba zao kuwapatia fedha, kuua watoto wao kuwapatia fedha, ila lile neno lililofanya waue ndio lililowapatia fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya wewe kufanikiwa iko ndani ya neno la Mungu. Naweza nikakubandika mikono hapa sasa hivi, Akakuombea, mwisho wa siku nilichokuingizia kikarudi. Na ndio maana huwa sipendi kuwabandika watu mikono mara kwa mara, kwa sababu wakati mwingi huwa nashikwa na uchungu. Unamwekea mtu mkono, unaruhusu nguvu za Mungu. Ukishafika hapo umemaliza, unainua mikono, unashangaa zote zinarudi. Tabia yake na tabia ya Mungu wako haviko sawa. Maisha ya Mungu aliyekupatia hicho, yeye hana, vinarudi. Na ndio maana unaweza ukaruhusu malaika watembee na mtu fulani, ghafla unakuta wamerudi. Kwa nini? Kwa sababu hawazikuti tabia zile zilizoko kwako. Na ndio maana Yesu kuna watu aliwaponya, anasema nenda zako usitende dhambi tena, kwa sababu ukitenda dhambi ugonjwa unakurudia. Lazima uwe na maisha matakatifu kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, nakwenda kumalizia hivyo. Kumbuka leo nilikuwa naweka tu msingi kwa habari ya sita, ila tuna vitu vingi vilivyoko humo ndani vya kuweza kujifunza. Anasema mstari wa 27, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mstari wa 38, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kama ulivyosema, sio kama ulivyonipatia. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. 39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja. Mstari 40 anasema akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Angalia kilichotokea. Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti.